Wangapi katika sisi ambao tupo katika saumu, lakini ukitusachi katika nani yetu tuna irisi, mfukoni tumeweka irisi, katika kiuno chetu tumefunga irisi. Kwa hiyo hatumtegemei Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea. Hapa shekhi wangu, katika kumtegemea kuna mazingatio makubwa sana. Kule kwetu sisi Mafia kuna desturi, kila mwaka watu wana mjiti wao mmoja mkubwa, wanakwenda wanaweka pale tende, wanaweka ubwabwa, wanaweka vitu vitamu vitamu, wanaweka, alafu baada ya wiki wanakwenda pale wanasema shetani limekula. Wenyewe tunasema kwenda kuagua pale. Sasa ilifika mahala pale mahala kuna mtu mmoja akasema, mimi bwana pale naweza kwenda kula na sikamatwi na yoyote, ule ushirikina tu. Wakamwambia bwana wewe ukienda kula pale wewe unashikwa. Akasema mimi sishikwi. Wakaenda wakaeka vile vitu, wakamwambia bwana tushaeka, nenda. Wakamwambia ishara itakayofanya tutambue kwamba wewe ndiye uliyekula mkuki huu, ukimaliza kula chomeka pale, tutajua wewe ndio umekula. Basi yule bwana akamwambia sisi tushaweka bwana, nenda. Yule bwana siku hiyo akapiga msuli, akachukua na mkuki wake. Mungu akajalia mvua ikanyesha. Yule bwana alipofika pale katika ile sehemu akafanikiwa kweli kula, huku Ayatul Kursi anazitoa kweli kweli, Allahu la ilaha illa, akipiga tonge moja, Hayyul Qayyum la pili, mashetani wale wakaleta upepo. Yule bwana akaanza kuingiwa na nini? Na hofu sasa, bwana sasa itakuwaje? Sasa wakati anaondoka akasahau kuchomeka ule mkuki, kwamba hii ndiyo ishara tuliyokubaliana wajue kwamba mimi nimekula. Akachomeka mkuki kinyuma nyuma huku anaenda. Bahati mbaya akachomeka na ile msuli wake ukajipiga chini pup na mkuki ule. Sasa kwa sababu ardhi imeloa, mkuki ukazidi kwenda chini ule, na ile nani kaenda chini ile shuka yake. Basi kila akienda anaona kama anavutwa sasa. Akaanza kelele, jamani nimeshikwa, nimeshikwa jamani, kweli nimeshikwa. Akaona hapa nikitoa mguu nakufa kweli. Basi watu wakaja pale kwambia tulikwambia utakufa, wakachomoa tule mkuki akaondoka zake. Kwa hiyo na Mola wao wanamtegemea. Zipo sura ambazo Mtume kafundisha, zipo dawa Mtume kafundisha kama Sheikh Uthmani anavyofanya, ambazo hazikutoi wewe katika shirki ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanasimamisha swala, wanaswali. Acha swala hizi za ujanja ujanja, asubuhi umeswali, alasiri hujaswali, magharibi umeswali, isha hujaswali. Wanasimamisha swala tano na vile ambavyo tumewapa. Allah anasema yunfiqun, wanavitoa.